Hujambo na karibu katika habari za masaa hapa SQF TV ukiwa nami Elitwaza Togolani Alvin, na siku ya leo tunakwenda kuangalizia habari mbalimbali. Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amuomba waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuziangalia kwa jicho la pekee barabara za Arumeru, kwani wilaya hiyo ndiyo pekee yenye barabara mbovu kuliko zote.
Mheshimiwa Waziri, tutakuomba na tutachoka kukuomba. Moja ya wilaya ambayo inahitaji msaada na jicho la kipekee kwenye upande wa barabara ni wilaya hii ya Arumeru, ambayo kuna Arusha DC pamoja na kuna Arusha Meru. Na kwa namna ya kipekee ni kwamba barabara hizi ziko ambazo zinaenda kabisa kwenye kuchochea maendeleo ya wananchi, na ambako zikijengwa zitaongeza uchumi na kuongeza purchasing power ya wananchi ili waweze kulipa kodi, na hiyo kodi iweze kuwa ongezeko pia la mapato ya serikali yetu. Tunakukaribisha tena katika mkoa wetu kwa mara ya awamu ya mwisho ya kuja kumalizia ziara uliyokuwa umeipanga. Na tunataka kwenye hii halmashauri tutakuwa na zoo moja ya kimataifa. Haijawahi kutokea. Yani tunaenda kuwa na zoo moja kwa sababu tunachotamani, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba mkoa wetu wa Arusha watu wasije tu kulala kwenye hoteli, waje pia wawe na shughuli zao za kiuchumi. Nilikaa na mwenyekiti wa halmashauri akanieleza jinsi ya ndoto ilivyo. Nikakaa siku moja tuko na mkurugenzi, mkurugenzi akasema yani ni kitu kimoja tulikuwa nafikiri na rasi pamoja na wakurugenzi wengine, itakuwa ni fahari ya halmashauri hii ya Arusha DC, na nikawaambia tukimbizane nalo jambo litokee. Tunakukaribisha tena, na nimedokezwa na msaidizi wako ya kwamba utashiriki kwenye Land Rover Festival. Kwa kweli tutafurahi sana Mheshimiwa Waziri tukiwa pamoja nawe. Karibu sema na sisi.
Mheshimiwa Rais, tutakuwa hapa na pengine tarehe 5 tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Ndio dhamira yetu. Baada ya kukamilisha ziara Ijumaa nadhani tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara ambao tutayazungumza yale yote ambayo tumeyaona katika mkoa na mipango na mikakati ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kule tulikotoka na kule tunakotaka kwenda na ndoto za Watanzania katika harakati za rais wetu kuhakikisha anatimiza kuwawekea mambo vizuri Watanzania katika maeneo yao, hasa mkoa huu wa Arusha ambapo kazi nyingi na kazi kubwa tayari imekwisha fanyika. Lakini pia Mheshimiwa RC, nimepokea maombi kuhusu barabara zetu, na tukipita huko nitajionea. Na kwa kuwa TARURA iko chini yangu, tutaangalia pale ambapo tunahitaji kufanya maboresho zaidi ili barabara zipitike wakati wote, hasa kwenye mji kama huu, mji wa kitalii ambao unaingiza fedha nyingi kabisa kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tutaangalia hili alafu tuone kama kuna barabara za ukarabati wa dharura, tutaziangalia kwa sababu pesa tunayo ya dharura, tutaona namna ya kufanya. Lakini pia kwa kuwa bajeti yetu ya TARURA ni kubwa, ikumbukwe kwamba tulitoka bilioni 250, Mheshimiwa Rais akaipandisha mpaka trilioni 1.5. Ni kiwango cha zaidi ya asilimia 140, pengine 146, 148. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais amedhamiria kwenda kunyanyua vitongoji, kuvifanya kuwa vijiji, kuvikuza vijiji kuwa miji, na miji kutanuka kuwa kitu kingine kabisa.
Waombe kwa kazi nzuri ambayo mmeianza ninyi wenyewe wananchi wa eneo hili la Kiutu, kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Diwani na viongozi wa serikali wamefanya hapa, ninawaomba endeleeni. Masuala ya maendeleo ni ya kila mmoja wetu, tusiachie serikali peke yake. Nawapongeza sana. Nampongeza mkuu wa mkoa kwa kuendelea kuwaunganisha. Sote tuzungumze lugha moja, maendeleo kwa ajili ya wananchi. Hakuna lugha nyingine, ni maendeleo kwa ajili ya nani? Wananchi. Na kwa kazi hii ambayo Mheshimiwa Diwani mmeianza, kwa kazi hii ambayo mkoa mmeianza, na sisi TAMISEMI tutaweka mkono wetu kwenye ujenzi wa jengo hili, jengo lililobaki, kwa sababu nimeambiwa hapa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, kani mnategemea kupata wanafunzi wapya 550 pengine. Sasa kwa majengo haya yaliyoko 8 yamekwisha jaa, maana yake uhitaji wa majengo mengine 8 ni lazima ufanyike kwa haraka bila kuchelewa.
Sasa namwagiza Katibu Mkuu TAMISEMI na mkurugenzi wa elimu, ninapomaliza ziara yangu hii, basi mkurugenzi wa elimu aje na timu yake wafanye ukaguzi, tuone thamani ya ujenzi wa majengo yaliyobaki, ili sasa mzigo huo TAMISEMI tuweze kumwomba Mheshimiwa Rais aridhie tulete fedha. Hatuna changamoto ya fedha TAMISEMI, hatuna, hasa inapokuja miradi ya maendeleo, ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya. Hatuna changamoto ya fedha, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo eneo hili tutalichukua na kwenda kulifanyia kazi kama ambavyo tayari ninyi mmeanza. Nawapongeza sana, jipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimetangulia kusema, jengo lililobaki sasa, mkurugenzi wa elimu na timu yake watakuja ili kuweza kuona thamani ya jengo hili, alafu tuweze kumuomba Mheshimiwa Rais aridhie tulete fedha ya kuongeza majengo yaliyobaki ili watoto wetu waweze kuhudumiwa na jengo ambalo tutajenga hapa. Vinginevyo niwashukuru sana na nimefurahi sana kuwaona watoto wangu. Nilimfahamisha Mheshimiwa Rais kwamba leo nitakuja kuzungumza nanyi watoto wetu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watoto wote wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana. Leo hii ninyi watoto ni mashahidi, mnasoma bure bila kuombwa ada, au mnaombwa ada? Si mnasoma bure? Sasa niwaambie, si bure, yupo mtu anayewalipia, yupo mtu anayepunguza mzigo wa wazazi, yupo mtu anayepunguza mzigo wa walezi. Mnamfahamu ni nani? Ni nani? Yes. Rais wetu Dr. Samia amepunguza mzigo wa wazazi hawa, amepunguza mzigo wa walezi wenu, ili kusudi wazazi na walezi fedha ambazo walikuwa wanatenga kila mwaka kwa ajili ya elimu bure, kwa ajili ya kuwalipia ada, fedha hizo zitumike kwenye shughuli zingine za kiuchumi kwenye familia zetu. Mmenisikia eh? Kwa hiyo si elimu bure, hakuna elimu bure, isipokuwa Rais Samia anabeba mzigo wa wazazi, anabeba mzigo wa walezi wote katika taifa letu Tanzania. Tumpigie makofi mengi rais wetu. Mpaka sasa amekwisha tumia zaidi ya bilioni 800 imetumika kwa ajili ya elimu bila ada. Maana yake fedha hizi bilioni 800 wazazi na walezi walipaswa watoe kuwalipia watoto wetu hawa, lakini leo elimu ni bure. Maana yake fedha hizi anatoa rais wetu Dr. Samia ili watoto hawa wasome vizuri, wasiwaze, wakija shule ni kusoma tu. Na jukumu letu kama serikali ni kuboresha miundombinu, kujenga madarasa, kuleta walimu. Na mimi niwapongeze sana watoto, nimesikia mnafanya vizuri, niwaombe endeleeni kufanya vizuri katika masomo yenu.
Makofi ya kutosha watoto na wazazi kwa pamoja.
Tunategemea miongoni mwenu tunategemea tupate madaktari, miongoni mwenu tupate wanasheria, miongoni mwenu tupate wanasiasa, miongoni mwenu tupate wabunge na marais watoke miongoni mwenu.
Tuonekane vigelegele hapo.
Ninawaona kina Dr. Samia wa kesho wengi miongoni mwenu hapo, watoto wa kike. Ninawaona. Ninawaona hapo kina Dr. Mpango wengi miongoni mwenu. Ninawaona hapo. Lakini nawaona wakuu wa mikoa wanaofanya kazi nzuri kama kina Makonda wako miongoni mwenu. Ninawaona hapo. Sasa tunawataka msome kwa bidii. Mkimaliza kusoma, mambo ya dunia mtayakuta baada ya kusoma.
Spika wa Bunge wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson akihutubia katika mkutano wa 53 katika chama cha mabunge ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika amewataka washiriki wa mkutano huo kutumia jukwaa hilo vyema katika kuunda ushirikiano imara.
Let us use this platform to forge stronger partnerships, exchange innovative ideas, and develop actionable strategies that will benefit our respective countries and the entire African continent. Your Excellency, dear colleagues, as we open this meeting today, I urge all of you to think beyond the borders of our individual nations. Let us leverage our collective influence to ensure that our discussions here lead to concrete and impactful outcomes that will truly transform the lives of the people we represent. Our efforts this week must go beyond rhetoric.
They must serve as a catalyst for legislative action. As we deliberate on the strategies to combat food insecurity, tackle climate change, and empower our youth, let us stay anchored in the belief that, as Nelson Mandela once said, it always seems impossible until it's done. And Mwalimu Julius Kambarage Nyerere once said, it can't be done, play your part. Thus, somebody must take a step to do it. It is because it is possible. And I would urge you to be that somebody who has to take a step. Together, we can and we will position Africa's parliaments at the forefront of meaningful change, championing the well-being of our people, protecting our environment, and creating a future where our youth can look forward to endless possibilities filled with hope and opportunity. Distinguished colleagues and delegates, in conclusion, I once again welcome all of you to Arusha, the Geneva of Africa. This city is a powerful symbol of unity and progress, serving as a central hub for international diplomacy and regional cooperation, which is crucial for promoting peace and development in Eastern and Central Africa. Arusha represents a unique opportunity to achieve multiple objectives in a single visit. With its excellent year-round climate, the city provides an ideal setting for our discussions and collaborations. Furthermore, its strategic location along the Great North Road, connecting Cape Town to Cairo, and I had people from Western Cape here. You want to wave your hands? Thank you. Enhances the accessibility and positions it favorably for regional connectivity. Additionally, Arusha is the gateway to Tanzania's renowned northern tourist circuit, offering access to breathtaking destinations such as the Ngorongoro Crater, which you will have a chance to visit, Manyara National Park, Tarangire, and Serengeti National Parks, Arusha National Park, and Mount Meru, as well as Mount Kilimanjaro, which is the highest peak of Africa, at the same time, the highest peak in the world for a freestanding mountain. I encourage all of you to take some time to experience this natural beauty here in Africa and the warmth of the people of Tanzania. We are committed to ensuring your stay here is both memorable and comfortable. For those who will remain in Arusha after the conference, we will still be at your disposal to give you all the services that you will need. May our stay here be memorable, our discussions fruitful, our determination steadfast, and our unity unbreakable.
Hata hivyo, mabunge barani Afrika yamehimizwa kuwekeza nguvu zaidi katika kuimarisha uwekezaji wa umma kwenye sekta ya kilimo, kubadili na kutafuta suluhu ya matatizo ya vijana, pamoja na kushirikiana na serikali zao katika kubuni na kufadhili bunifu mbalimbali za vijana ili kuondokana na tatizo kubwa la ajira linalo wakabili vijana.
Distinguished delegates, ladies and gentlemen, with regard to youth employment, it is well known that Africa is now the world's youngest continent, with 70% of sub-Saharan Africa under the age of 70, and the median age is only 19. This youthful profile creates a potential for economic growth when the share of the working age population exceeds the non-working age population. And in Maasai language, we call this the demographic dividend. However, it is estimated that 10 to 12 million young people enter the labor market each year, but only 3 million are absorbed, leaving the majority of the youth either unemployed or forced to settle for low-paid and low-productive jobs to make ends meet.
The prevailing underemployment and lack of employment prospects for the youth in African countries are driving the young people to migrate to urban centers or overseas, even in very dangerous circumstances. As a result of unemployment frustrations, the youth have become prone to extremism propaganda and even joining political riots. Under the above circumstances, parliaments are duty-bound to voice the plight of the youth, putting forward practical interventions required, and advise the executive to devise youth employment programs and to see to it that they are reasonably funded through the national budget and cooperation with other partners. As parliaments exercise their legislative and oversight functions, they need to work with governments to promote employment policies and programs and innovative financing for youth entrepreneurial programs. Parliaments should also advocate for education and training reforms to facilitate school-to-work transition, prevent skills mismatches, side by side with the special programs and dedicated funding for projects that are run by youth groups and those with disabilities, but also ensure that young people receive equal treatment in the job market. For example, here in Tanzania, each local government authority is required by law to set aside 10% of revenue from own sources to fund projects run by youth groups as well as those run by women and people with disability. Distinguished delegates, since agriculture is the main employer in Tanzania, absorbing about 75% of the population, we have deliberately tripled the agricultural budget over the past 3 years. The government has also set up a startup capital fund under the Building a Better Tomorrow program to facilitate access to land, acquisition of agro-inputs, and modern technology. The program has also entailed establishment of a digital platform for registration of farmers and posting of inputs and market information. The government has also leveraged on cooperation with multilateral companies and partnerships with the private sector to attract foreign direct investment in the agricultural sector. And some of the areas that are apparently attractive to our young people include horticulture, livestock fattening, fish farming, agri-tech, e-commerce, logistics, and marketing of farm produce using ICT.
Asante kuungana nasi katika habari za masaa haya ya mchana hadi masaa ya jioni tena. Kwa heri kwa sasa.